Kwa majina naitwa Zaidi Juma Nyenyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko Ikikoko ni Tambwe. Hii ni Kirugai. Muha ni Kikoko Ikikoko ni Tambwe, namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Mimi ndio.
Mnyama ni Simba. Msimu huu kidogo mambo kwenu hayajawa mazuri.
Mambo hayajawa mazuri, lakini sio kihivyo. Yaani timu iko vizuri, imesimama imara. Baki marekebisho machache, nadhani kazi inaanza.
Mliombwa radhi juu ya msimu namna ambavyo ulivyoenda. Wewe kama shabiki ulipokeaje kauli ile?
Mimi nilipokea kwa mikono yote miwili kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mwana sports, mimi ni timu kidedea. Yaani mimi kivyovyote vile matokeo yoyote yale ya Simba kwangu huwa mimi nayapokea, na mimi sijaanza kuijua Simba leo, toka mwaka 93 naitambua Simba mpaka umri huu.
Kwa hiyo kwa kufanya vibaya msimu huu imekuwa si jambo ambalo limekuhuzunisha kwa kiasi kikubwa.
Sijawahi kuumia kwa sababu ya Simba, kwa sababu naipenda Simba. Napokea matokeo ya aina yoyote yanayokuwa mbele yangu juu ya Simba.
Kufanya vibaya kwa Simba msimu huu, Yanga msimu huu amekuwa bora sana mpaka kwenda fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hili kwako limekuwa lina taswira namna gani?
Hii kwangu kama mwana sports, kwangu mimi ni faraja, ni pongezi, na ndio maana leo tumekutana hapa, mimi kama shabiki wa Simba, mimi kama timu kidedea ambaye niko barabarani natembea kwa miguu kutokea Tabora kuelekea Dar es Salaam. Lengo na mazumuni ilikuwa ni kusapoti mafanikio ya klabu ya Yanga. Lengo na mazumuni ni kuheshimu Yanga walivyoiheshimisha nchi. Lengo na mazumuni ilikuwa ni kwenda kukutana na uongozi wa Yanga na kuweza kupa pongezi zao. Kama mimi shabiki wa Simba nimekubali, nimeelewa, lakini kuna baadhi ya mambo yametokea hapa katikati yameniumiza mpaka sijaelewa kwa nini naumia. Na mimi huwa siumiagi juu ya mpira.
Kwa kawaida umekuwa ukitembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam pindi ambapo inakuwa ni mechi baina ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba, lakini safari hii imekuwa tofauti, au Simba Day.
Ndio. Au Simba Day.
Safari hii imekuwa tofauti. Kipi kikubwa ambacho kimekusukuma ukaamua kutembea kwa hiki ambacho Yanga amekifanya?
Kikubwa kilichonisukuma kwa sababu sisi tulikuwa na slogan yetu msimu huu kwamba nusu fainali lazima. Nusu fainali ya klabu bingwa ilikuwa ni lazima tufike nusu fainali. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba Simba akifika nusu fainali nitatembea tua yangu ya mwisho, kwa sababu nishatembea mara 4 kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam. Nishatembea mara moja kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma na ifuata Simba dhidi ya fainali ya Mbao. Nimetembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Sumbawanga na ifuata Simba dhidi ya Namungo fainali ya FA. Hii ilikuwa ni tua yangu ya mwisho, nilikuwa nimeiahidi kwamba Simba akiingia nusu fainali, kwa sababu ilikuwa ndoto zetu, mimi nitatembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Mwisho wa siku mambo yakawa tofauti, wakawa wamepita watani zetu, wameingia nusu fainali mpaka hatua ya fainali. Nikasema kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kufanya hichi kitu, basi nitafanya kwa ajili ya watani. Hawa ni watani, nitaenda tazidi kuwatania. Kwa hiyo safari yangu nikabidi nije nianzie Tabora, kwa sababu hapa katikati nilikuwa na dharura kidogo ya kifamilia, nikawa niko Tabora. Kwa hiyo nilipokuwa Tabora, nadhani hata ndugu yangu nikupigia simu kwambia nipo Tabora, nataka nifanye tour yangu ambayo nilikuwa nimeahidi kuifanya. Safari ilianzia Tabora tarehe 25 mwezi huu wa ngapi, wa 5. Leo tuna tarehe 1 mwezi wa 6. Niko Dodoma mjini, nimefika salama, lakini kuna baadhi ya changamoto zilizonikuta.
Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto zilizonikuta ni baada ya mashabiki wa Yanga kutokuamini kwamba huyu mtu inakuwaje anafanya jambo hili, linakujaje. Kuna baadhi ya mashabiki na wapenzi watu hawajaelewa. Mimi nadhani nikiwa safarini tena nikasikia maneno kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga kwamba anasema kati ya andazi na mgunda wanachagua nini.
Wanaamini
Iliniuma sana, nikaumia sana sana kama mwanasports, na najiuliza mpira wetu unaelekea wapi? Mbona mpira unakuwa na mambo mengi ya kustaajabisha?
na aliomba radhi kwa hicho kitendo na kauli yake ile nao pia ulipokeaje?
Kwa hiyo haina aliomba lazi, mimi sijui kwa sababu mimi niko barabarani natembea polini, mji kidogo poli kubwa, mji kidogo poli kubwa, hadi leo niko Dodoma mjini hapa, sijaelewa kama aliomba lazi. Na kama aliomba lazi Ahmed Ally mdogo wangu, nani Ally Kamwe mdogo wangu, na mimi naomba uniombe lazi kama shabiki wa Simba, kama timu kidedea, kama mwana sports, mtu wa mpira. Popote Simba ilipo mimi nipo. Nimezikosa tu mechi mbili za msimu huu, ndugu yangu mwenyewe unajua.
Popote Simba ilipo mimi nipo, kasoro nje ya nchi ndio sina visa. Namuomba Ally Kamwe na mimi aniombe radhi. Tena aniombe radhi kwa vitendo, ikiwezekana tukutane macho kwa macho, aniombe radhi, sababu mimi kama shabiki wa Simba niliguswa na mafanikio yao, niliguswa jinsi gani walivyoheshimu nchi, na paka nikatoka nikaingia barabarani na nikaenda kuomba ustahili wa kutoka Tabora paka Dar es Salaam kwa miguu katika tawi la makao makuu ya Tabora mjini la Yanga.
La Yanga. Baada ya tawi hilo kuna tawi jingine ambalo umekutana nalo la Yanga?
Matawi mengi tu ya kawaida kawaida, tunajua vichakani huko.
Ulivyopita huko mapokezi yao yamekuwaje?
Mapokezi yalikuwa mazuri, wengine ambao walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari walikuwa ni waelewa, lakini wale wasiofuatilia vyombo vya habari walikuwa sio waelewa, na ndio hao hasa hasa niliokutana nao njiani na wakaweza kunifanyia vurugu.
Kwa sasa hivi upo Dodoma, safari leo ni tarehe 1, unatarajia kufika Dar es Salaam tarehe ngapi?
Dar es Salaam natarajia kufika tarehe 9 au tarehe 10 kwa sababu ilikuwa ni dhamira, nimekusudia nifike Dar es Salaam, nitafika. Ila nilikuwa na ombi kwa wadau, mashabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa mpira wa miguu Tanzania, ayo wa Simba ayo wa Yanga. Nataka nitoe namba zangu hapa kwa niaba ya sapoti, kwa chochote watachokuwa nacho kiweze kunisogeza nitimize ndoto zangu, maana kiasi kilichopotea kule sio chini ya 300,000. Huwa mimi na bajeti yangu naiandaa. Nikitoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu huwa naandaa 400,000, kula, kulala na maradhi madogo madogo. Kwa Tabora nilikuwa nimeandaa 300,000 kutokea Tabora mpaka Dar es Salaam. Ndio kwanza nimeanza kuigusa, niko kwenye kituo cha 3, watu wamenivamia, nilikosa tu ushahidi kwa sababu ni polini, wakachukua simu wakanipokonya. Lengo lao ilikuwa wanataka hichi kitu, wanasema nimebeba uchawi wa kwenda kufanyeje, kuharibia shughuli yao. Kumbe huu ni utamaduni, hii ni sanaa, huu ni mpira, kuna mambo mengi, vionjo na nini.
Na dhamira yako sasa ukifika Dar es Salaam, maana yake ni kujua Yanga wanatakiwa kutambua wamefika, nini ambacho unawaomba labda wakifanye?
Mimi dhamira yangu kufika Dar es Salaam, kwanza hata nilipotoka Tabora mjini pale mbele ya uongozi wa tawi la Tabora mjini la Yanga, dhamira yangu mimi ilikuwa ni kufika hadi Kariakoo, mitaa ya Twiga na Jangwani, niweze kukutana na injinia rais wa klabu ya Yanga, kijana mdogo ambaye alikabidhiwa majukumu makubwa. Kuongoza klabu ya Yanga au Simba sio jambo la kitoto ndugu yangu, ni kama unaongoza nchi. Kapewa majukumu, kaendesha uongozi wake anavyojua yeye na ameweza kufanikiwa. Hivyo nitaka mimi nimpe pongezi kijana yule, amejitahidi, amefikia hatua ya kutakiwa kupongezwa, na ndilo lilikuwa lengo langu na sio lingine. Hiyo hatua ya fainali kuchukua kombe, wachukue kombe, ilikuwa ni jambo lingine. Jambo lililoniweka barabarani mimi ilikuwa ni kwamba Yanga hatua aliyoifikia ya nusu fainali hadi kuelekea fainali, hakuna mtu ambaye anaweza kafanyeje akawadai, kwa sababu wameprove, wametokea tu huko chini from nowhere, moja kwa moja wanakwenda hatua kama hiyo. Kama sisi wana Simba tulikuwa tunapambana na kikosi kikali mno mpaka Waarabu wenyewe wanajamba huko, lakini mwisho wa siku robo robo robo. Hawa wametoka tu huko muda tu wametoboa, mwisho wa siku wameenda fainali. Ilikuwa ndio pongezi zangu mimi, nataka niziwakilishe kwa Engineer Hersi Said Sefu, sijui nani tena jina lingine, na uongozi wake. Ila kwa mtoto huyu wa Ally Kamwe huyu amezingua tena amezingua, yani mimi mpaka hadi sielewi. Afu ni mtu wa mpira, alikuwa kwenye media kubwa, anachambua mpira, kila mmoja alikuwa anaheshimu kila alichokuwa anakifanya. Lakini kauli mimi mwenyewe ilinichosha mpaka nilikaa chini kwanza nikasikiliza mara mbili mbili, ni kweli anachokisema huyu dogo? Ni kweli. Kwa nini? Mbona mpira unakwenda tofauti na jinsi ambavyo tunatarajia sisi mashabiki? Kwa hiyo mimi naomba kama naye Ally Kamwe atapata taarifa hizi, naomba aniombe radhi na mimi yani kama kaka yake. 0713 72 21 90, 0713 72 21 90, 0763 96 72 13, 0763 96 72 13. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kigoma da kwa miguu. Ni kama wewe unapotoka Mbezi unakwenda Kimara, mimi ndo navotoka Kigoma na kwenda Dar, au kama unatoka Dodoma mjini unakwenda wapi? Nkuhungu. Mimi ndo navotoka Kigoma na kwenda Dar es Salaam.